Nimeuona mpira vizuri sana. Mpira nimeuona, uzoefu wa kucheza mashindano nao wote unawagharimu kwa sababu wachezaji hawana uzoefu na kombe hili. Kwa hiyo wanacheza kama wanavyocheza ligi. Unajua game kama hizi huwa zinahitaji utafute ushindi, sio kucheza mpira mwingi. Always time lazima ucheze upate kwa ushindi. Sio wachezaji wengi wanatakiwa, kama kocha atakwenda state up na kuambia kwamba ili haya mashindano hayataki performance ya kucheza mpira mwingi, yanahitaji kutafuta malengo ya ushindi, kwamba ukishashinda unajua kwamba unafanikisha nini. Kwa hiyo experience imeziumiza timu zote mbili, na nikiangalia Stellenbosch walikuwa na ile fairness ya kucheza na Simba kwa sababu Simba the big team of Africa. Kwa wale ile jina la neno Simba limewastress wale wachezaji wakashindwa kujua kwamba wacheze vipi, kwa sababu ni wachezaji wazuri, lakini experience yao bado haijajua kwamba waitumie vipi katika mashindano.
Matarajio ya wanasimba wengi waliamini kwamba hii game wanatakiwa wapate magoli mengi, lakini sio vyo bahati, magoli limepatikana goli moja. Kwa namna ambavyo unaona mchezo ulivyotokea, je, wale watoto kule kwao wanaweza wakabadilisha matokeo yote zaidi ya haya yaliyotokea hapa?
Matokeo yanaweza kupatikana popote pale, kinachotakiwa ni dominate game. Kama wanaweza kwenda kule wakaenda kudominate game na kujua kwamba wanatafuta nini, always wanaweza kashinda hata wao magoli mawili zaidi, kwa sababu mpira wameucheza, formation zile nafasi wamezipata. Kilichowasumbua Simba ni kushindwa kumaliza game kwa sababu nafasi nyingi wamezipata. Hii game wangekuwa wachezaji wanaingia kwa na a velocity of football, wangeweza kushinda si chini ya goli 5-4. Kwa hiyo kinachotakiwa Simba, kocha wao akastep na wachezaji, angalie kwamba what the weakness of this game first time, and then aende akapange upya jinsi ya kucheza ile game kwa kule, kwa sababu wale kule kwao si tatizo sana, mpira popote pale sofa unaweza ukashinda. Kinachotakiwa ni determine sports. Wakiweza kudetermine game wanashinda hata zaidi ya ile goli walioshinda hapa. Chochote kile kinawezekana.
Sawa, unahisi Simba ni ugeni wa uwanja ama la ni ile hali ya kuingia nusu fainali ndio imewapa pressure zaidi?
Of course uwanja umeleta pressurize kwa wachezaji. Kwanza wameenda kukuta wanacheza na watu ambao hawajui kushangilia. Zanzibar wametulia. Uwanja wa Benjamin Mkapa wameshazoea ile amsha amsha. Lakini kama Simba wanaweza kuachia fikra za washabiki, wakaenda Cape Town, wakaenda kucheza kudominate game, wa always wanaweza kashinda game bila matatizo. Game haijaisha kwa sababu Simba bado wanaonekana wana uwezo wa kushinda hii game zaidi. Ila Stellenbosch bado wana wasiwasi hata kama kule kwao hawawezi kucheza game ya ushindani kwa sababu wana ile fear kwamba Simba ni timu kubwa na wachezaji wamewaona. Kwa hiyo kule kwao Stellenbosch hawatakwenda kushambulia wote, wataamua kushambulia kwa awamu kwa sababu Simba sio timu mbovu. Simba ina wachezaji wenye kukimbia, wanakimbia saa zote, wanatafuta boli. Kilichowagharimu Simba wachezaji wachache ndio wenye uzoefu na mashindano. Kibu na Ngoma ndio wachezaji wanao uzoefu na mashindano tu.
Lakini tumeona wachezaji wengi wa Simba ni kama vile walikuwa wamechoka. Kamara alikuwa anapoteza baadhi ya mipira, analala. Ile inaashiria nini? Kwamba wameridhika na matokeo ya goli moja?
Kamara sio kwamba amechoka. Kamara alikuwa anataka coaching ile kubalance game na fikra za mwalimu. Kipa anavyocheza na game kwa kupumzika pumzika, anataka advisement ya wachezaji kwa kocha, na ndio maana kocha alikuwa anawapa maneno mazuri, ila jinsi ya kuchukua yale maneno na kuyafanyia kazi na kuichukua game ndio imekuwa tatizo. Ndio, ila lolote lile linawezekana. Na Kamara walivyocheza hapa Simba, mimi ninachoona, kwa sababu hawana cha kupoteza, wanaweza kwenda kucheza middle block na high block, wakaweza kupata game vizuri kule Cape Town na wakaweza wakashinda. Kinachotakiwa ni kujiamini, game bado haijaisha. Kama wameweza kuwazuia hapa, hawakuweza kupata go hata target ya kupiga mashuti hawakupata, ila Simba wameweza kupata mashuti. Kinachotakiwa Simba waongeze kile walichokifanya leo zaidi ya game inayokuja, wanaweza kawa wanawina game. Unajua refari anacheza na macho matatu uwanjani. Ile pale ni goli kwa sababu wale wachezaji walikuwa wamestrike, walivyo stop.
Mpira ulivyochezwa na wao wakaplay, wenge stake pale pale wakawachia wachezaji wa Simba, ile ingekuwa ni target offside, lakini kwa sababu nao waliplay game not offside, ile ni goli halali kabisa, kwa sababu wote walicheza game. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni kwamba unavyo step kuangalia offside, je, wewe usicheze? Wale walicheza game na ndio maana lile likawa goli, kwa sababu wote waliplay. Kipa alicheza, alifuata game, mabeki wake walifuata game. Kwa hiyo ile game imechezwa na watoto, hamna offside.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.